Kwa majina naitwa Fikiri Hassan Juma. Nimekuja na mimi kuenjoy soka hapa, lakini soka hili na mashindano haya yana malengo yake. Kwanza lazima nimshukuru mkuu wetu wa wilaya ndugu Musa Kilakala kwa kweli kwa kuja na ubunifu wa kukusanya vijana na kutoa ujumbe mahususi, ujumbe maudhui. Ujumbe huu nimeita mahususi kwa sababu moja. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa mwaka wa uchaguzi kuna mambo mengi yamepita katika vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye blogu mbalimbali. Kuna message inasema sijui Oktoba, sijui no nini, sijui nini, sijui zaidi. Lakini kimsingi maudhui na ujumbe wa michezo hii unasema Oktoba tunatiki. Na kwa nini tunatiki Oktoba? Kwa sababu nchi yetu kila baada ya miaka mitano tunaelekea katika uchaguzi. Kwa hiyo mwaka huu ni mahususi baada ya miaka mitano kumalizika, tunaingia katika uchaguzi ambao taifa letu litavuka katika uchaguzi huo kutengeneza serikali, mwendelezo wa serikali ya awamu ya sita. Nini kunakuwa na mwamko huu? Kwanza, mkuu wa wilaya ameamua kuambia vijana kwamba michezo ni afya, michezo ni burudani, lakini pia ameingiza kitu cha tatu, michezo ni akili. Lazima tutumie akili katika michezo kuelekea katika uchaguzi wa Oktoba. Na ujumbe unasema Oktoba tunatiki. Kwa hiyo eneo la Oktoba tunatiki tutatumia zaidi katika kutumia akili. Kwa hiyo acha tu michezo ni furaha, michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini pia Oktoba tunatiki. Na tunatiki kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa nini? Kwa sababu ameitendea haki Tanzania, ameitendea haki nafasi yake ya uongozi, amewatendea haki wa Tanzania kwa kuunganisha. Tangu aingie Tanzania sisi ni wamoja, hatuna ubaguzi wa rangi, hatuna ubaguzi wa kabila, hakuna ubaguzi wa kijinsia, hatuna ubaguzi nani mwenye kipato kikubwa, nani mwenye kipato kidogo. Lakini kikubwa zaidi, amefungua fursa pia kwa vijana wetu. Leo mtoto kuanzia nursery mpaka form 6 anasoma bure, na akienda chuo kikuu mkopo ataukuta upo tayari. Katika Afrika Mashariki ni Tanzania peke yake yenye fursa hiyo miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki na nchi zingine za Afrika pia. Lakini pia miradi ya maendeleo. Leo tunashuhudia miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya usafirishaji, miradi ya umeme, miradi ya viwanda, yote Tanzania leo iko salama. Oktoba tunatiki. Hatutiki kwa sababu hatujui tunachokisema, tunatiki kwa sababu tunamtambua Mama Samia, tunajua uwezo wake, tunajua maarifa yake, tunajua ubunifu wake.
Jina naitwa Celestine Mbilinyi, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Morogoro. Awali ya yote, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa DC Musa Kilakala kwa kuja na maono haya ya kuweza kuwakutanisha wanamichezo na wadau mbalimbali ndani ya wilaya ya Morogoro. Amekuja na mashindano haya ambayo anasema Morogoro Oktoba tunatiki. Na kama tunavyofahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwezi Oktoba ni mwezi ambao uchaguzi utafanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa DC Kilakala amekuja na maono haya ya kutuunganisha wananchi na wadau mbalimbali ambao wanaishi ndani ya wilaya ya Morogoro kupitia michezo hii. Na kama mnavyoona michezo kweli, haya mashindano mwitikio ni mkubwa sana. Yaani umeweza kuwakusanya watu wengi na message ya kwamba Oktoba tunatiki imeenda vizuri sana. Wito wangu kwa wananchi na wadau mbalimbali ambao ndani ya wilaya hii kwamba kama tunavyosema, tunavyofahamu kwamba mwaka huu ni mwezi Oktoba ni mwezi wa uchaguzi. Kwa hiyo naomba tujitokeze kwa wingi ili tukatimize haki yetu ya katiba ambao tuweze kuwachagua viongozi ambao watatuweza kutuongoza miaka mitano. Na kama mnavyofahamu, naendelea tena kutoa wito, tarehe 31 ndio siku ya kilele cha mashindano haya ya Morogoro Oktoba tunatiki ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa DC Kilakala. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wa Morogoro, wilaya ya Morogoro mjini hususan, kwamba na wadau wote ambao wanapenda mchezo wa mpira wa miguu kwamba tarehe 31 tuje tuhudhurie kwa wingi, tuje tuone kilele cha mashindano haya namna gani yatakavyofana, na naamini yatafana kwa kiasi kikubwa sana.